Rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni tukio ambalo Mwenyezi Mungu amelielezea ndani la Qur'an, tukio ambalo ni maarufu, tukio ambalo lilikuwa tunasomewa kisa chake katika mwezi wa Rajab. Tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mbingu ya saba. Tukio hilo Mwenyezi Mungu analielezea katika aya ya kwanza katika sura ambayo imepewa jina la Isra au Suratu Bani Israil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea tukio hilo ndani ya Qur'ani akisema, Subhanalladhi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim. Ametukuka, ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake kumtoa msikiti mtukufu wa Maka mpaka kumpeleka msikiti wa mbali au sehemu ya mbali Al-Aqsa ambaye ni Palestina, tena katika usiku mmoja. Safari hii ilikuwa imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni safari ya mtume kutolewa msikiti mtukufu wa Maka kupelekwa mpaka Palestina, ambaye kwa wakati ule ilikuwa ni mbali, sio safari ya siku moja wala siku mbili. Kama huna kipando kizuri unaweza ukatembea muda wa mwezi mmoja ndio ufike Palestina. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huu ulikuwa ni muujiza aliyepewa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaonesha waja wake, alipelekwa na Mwenyezi Mungu kwa usiku mmoja. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea kuhusiana na safari, Mtume anasema mtu anapokuwa anasafiri wakati wa usiku ni tofauti na mtu anayesafiri wakati wa mchana. Mtume anasema unapokuwa unasafiri wakati wa usiku, basi Mwenyezi Mungu huwa anaikunja ardhi, masafa yake yanakuwa yanapungua. Wewe angalia unapokuwa unasafiri usiku, sehemu unakoenda unafika haraka, tofauti na mchana. Huu pia ni muujiza. Kwa hiyo Mtume alipelekwa katika usiku mmoja. Hii safari hii ni safari ndefu, lakini Mtume alipewa kama ni muujiza. Na baada ya kufika pale Palestina, so kisa hichi ni kirefu, tunakieleza kwa kukatakata kuonesha kwamba moja ya miujiza ambaye Mtume alipewa na Mwenyezi Mungu ni muujiza huu wa safari ya Isra na Miraji. Na baada ya Mtume kufika katika Baitul Maqdis, msikiti ulioko Palestina, ambaye alisafiri na mnyama anayeitwa Buraku. Alipofika pale alimfunga Buraku, ikaanza safari ya kupanda juu kwenda mbingu ya kwanza, ambaye tunaelezwa katika historia kutoka ardhini kwenda mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 500. Sasa niwaulize ndugu zangu Waislamu, ni mwanasayansi gani ambaye mpaka sasa hivi ametengeneza chombo ambacho kinaweza kikaenda kwa kasi kwa masafa ya mwendo wa miaka 500, tena katika usiku mmoja kikawa kimeshazunguka na kurudi? Hakuna mpaka sasa. Kwa hiyo tunasema kwamba Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanasayansi namba moja duniani. Mpaka kiyama kitasimama, Hakuna mwanasayansi ambaye atamzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baadhi ya watu hupenda kuwadharau watu waliyevaa kanzu na kuona hawana lolote hao. Hawajui hao ni kanzu tu. Sasa tunakuonesha hawa wavaa kanzu hawa wana vitu, wana vitu. Na kutolea mfano mmoja tu katika miujiza aliyepewa Mtume. Hii ilishawahi kutokea katika nchi za wazungu. Walijifungua kina mama wawili kwa wakati mmoja. Mama mmoja alijifungua mtoto wa kiume na mama mwingine kajifungua mtoto wa kike. Baada ya muda wale madaktari waliwachanganya wale watoto. Walivyotaka kuwarudisha wale watoto kwa mama zao, wakashindwa, huyu wa kiume mama yake ni upi na huyu wa kike mama yake ni upi. Wakawa wanaulizana pale ndani wale madaktari. Wakajaribu wakashindwa. Mmoja kwa sababu anawafahamu mashekhe habari zao ni nzito, akasema tumuiteni shekhe tumuulize. Shekhe akaitwa. Kwanza mmoja akaonesha dharau, huyu mvaa kanzu atakuja kufanya nini? Kuna lolote analojua huyu? Akamwambia hapana, tumuite. Akaitwa shekhe. Baada ya shekhe kuja, akawashauri akawaambia, chukueni kipimo saizi moja, kamweni maziwa kwa yule mama na kipimo hicho hicho mkamwe maziwa kwa huyu mama mwingine, ujazo ule ule, alafu mkayapime yale maziwa. Yale maziwa mtakayokuta ni mazito mara mbili ya mengine, ndio maziwa ya mtoto wa kiume, na yale mepesi ndio maziwa ya mtoto wa kike. Walivyoenda kupima yale maziwa, wakakuta kama alivyosema shekhe, kuna maziwa ambayo yalikuwa yana uzito wa mara mbili. Waliambiwa hayo ndio maziwa anayenyonya mtoto wa kiume. Na shekhe akawapa ushahidi, akawaambia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kuhusiana na mirathi, lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Anapokuwa mtu amefariki akaacha watoto wake wa kiume na wa kike, basi mtoto wa kiume huchukua mara mbili ya yule wa kike. Akawaambia ndio maana ya Mwenyezi Mungu. Walivyopima hivyo wakakuta ndivyo, basi wakaweza kuwapeleka wale watoto kwa mama zao. Wakaja sasa, wakatokea watu baada ya kuwa imeshapita muda mrefu, wakasema tumegundua kumbe maziwa anayenyonya mtoto wa kiume ni mazito mara mbili ya maziwa anayenyonya mtoto wa kike. Maneno haya alishayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati dunia bado iko katika giza la ujinga. Sasa utasema hapa wazungu wamegundua Muhammad. Hapa tutawasifu wazungu, tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume. Ukiangalia ndani ya Qur'an, science iliyoko ndani ya Qur'an, wakianza kuchambua mashekhe hapa hawatomaliza leo. 60% au 70% ndani ya Qur'ani ni maneno ya sayansi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza, ambaye ni muujiza aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watafunika watakavyofunika kwamba mtume huyu asijulikane, Mwenyezi Mungu ataendelea kumuonesha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ambayo ni dini ya Uislamu, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, ili mtume huyu aweze kuitangaza dini hii ifahamike dhidi ya dini zingine, hata kama watachukia wenye kupinga. Na ndio maana ilipingwa hii dini wakati wa mtume, hawakuweza kuizima nuru ya Uislamu, nuru ya Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Uislamu kwa kupitia vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiliza nuru hii ya Uislamu hata kama watachukia Wenye kupinga au wenye kukataa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, safari hii ya Mtume ya Israa ya Miraji na Miraji ni moja ya miujiza mikubwa aliyepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye baada ya kufika mbingu ya kwanza kwenda pia mbingu ya pili ni mwendo wa miaka 500. Yaani kutoka mbingu hadi mbingu ni mwendo wa miaka 500. Tena wanasema na unene wa kuipita hiyo mbingu, unene wake pia ni mwendo wa miaka 500. Kwa hiyo takriban mtume kwenda na kurudi sawa sawa na alitumia masafa ya miaka 7,000 ndani ya masaa sehemu katika usiku. Ametumia masafa ya miaka ambaye sawa sawa na miaka 7,000 mtume kaenda katika masaa mawili. Ni nani katika ulimwengu wa leo amegundua chombo ambacho kinaweza kwenda haraka na masafa haya? Kwa hiyo anabakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa juu. Kwa hiyo tumtukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miujiza mingi ambaye mtume amepewa na Mwenyezi Mungu, muda hautoshi. Kwa hiyo tumsifu mtume na tukusanyike kwa ajili ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu ndio hatujui thamani ya Uislamu, sisi wenyewe tunaudhalilisha Uislamu, lakini Uislamu ni kitu ambacho kina thamani sana. Laiti sisi Waislamu tungetambua. Shekhe wa kwanza alinipa kama dakika 5, na hisi kama itakuwa nimezidisha. Kwa hiyo narudisha kama kwanza maiki, kama fursa itapatikana tena tutaendelea